Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa mambo huenda yakabadilika na huenda mambo yakawa mabaya zaidi kwa Rais William Ruto. Mbona nasema hivi mtazamaji? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, saa chache tu baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, sasa Raila Amolo Odinga amesema kwamba kuna mambo mengi ya kuweza kufanya, na sasa baadhi ya Wakenya hasa wakazi kutoka maeneo ya Nyanza wanamtaka Rais William Ruto aweze kuondolewa mamlakani mara moja, wakisema kwamba aliweza kumkanganya Raila Amolo Odinga, jambo ambalo liliweza kusababisha Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye uwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, ambapo tunajua vizuri kwamba serikali ya Rais William Ruto iliweza kutumia pesa chungu nzima kuweza kusponsor kampeni ya Raila Amolo Odinga wakati ambapo alikuwa anawania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Na sasa huenda siasa ikabadilika, ambapo sasa Wakenya wanasubiri waone iwapo Raila Amolo Odinga atakuwa anatoa mwelekeo wake baada ya kuweza kushinda kwenye kinyang'anyiro cha AUC, ambapo wengi wanasema kwamba huenda Raila Amolo Odinga akaweza kushikana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani, ama pia huenda akamuunga mkono Ruto ili kuhakikisha kwamba anaendelea kuongoza taifa la Kenya. Kwa maoni yako, nafikiria kwamba je, Raila Amolo Odinga huenda akawania tena kiti cha urais 2027 ama unafikiria kwamba safari hii anaenda nyumbani, ambapo sasa baadhi ya wakazi kutoka eneo la Nyanza wanataka Rais William Ruto aondoke mara moja baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka ama kinyang'anyiro cha AUC ama tume ya Umoja wa Afrika pale. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.